Ndio mamlaka inayosema huyu anyongwe hadi kufa au aachiwe, sio mamlaka ndogo. Kwa mahakama ilinde muhimili wake na uhuru wake, majaji walinde uhuru wao na ile judicial kwa wivu mkubwa. Nikupe mfano, nimekuonyesha sheria namba 6 hapo, kifungu cha 6 kwenye sheria namba 5 inaeleza kabisa mahakama itake cognizance, na hii imejieleza ukionea kwenye shejo kwamba nchi ni sovereign kwenye madini na mali asili, ila tumekwenda mahakamani, mahakama inasema kweli kuna mambo ya kisheria yamekosewa, lakini tumefungwa mkono. Mahakama ikifungwa mkono twende kwa nani? Kwa Kalumanzira? Tubebe mapanga? Haya, tunataka kuandamana, unaambiwa muhaini. Unataka kufanya mkutano, unazungukwa na vikosi vya polisi vyenye mabomu na bunduki kama mhalifu. Juzi tulienda pale tukapeleka barua. Barua inaonekana kabisa waziri haja act according to, lakini mahakama inatuambia tusubiri mpaka waziri atakapotujibu kwenye judicial review. Kupitia preliminary objection mahakama imeamua substantive, na nilimwambia wakili hatukati rufaa tena, kwa sababu nia yetu tunakwenda mahakamani. Wengi walituuliza kwa nini mnaenda mahakamani? Niliwaambia hatuendi mahakamani kushinda, tunaenda kuonyesha udhaifu ulioko kule, ili asiwepo wa kusema hamkuja kwangu. Hii iga tusingeenda mahakamani, nani angetuelewa? Lakini tulienda mahakamani, tumefika mahakamani, tumezungumza, kila Mtanzania ameona na dunia nzima imeona. Dunia imeona na Tanzania nzima imeona. Ndugu zangu, nikiendelea kumalizia, niwakumbushe kwamba kesi yetu ya kupinga swala zima la iga iko mahakama ya rufani. Tumekwisha faili, tunasubiri majibu. Kwa hiyo tuondoe mashaka, tuwe na imani. Na kuna wale waliokuwa wakisema labda viongozi wetu wamehongwa, waelewe tu kwamba hatujahongwa wala hatujashawishiwa, tuko imara. Waliofikiri tumekata tamaa, hatujakata tamaa. Na kuna wengine wanatuuliza, mlitangaza maandamano yasiyo na ukomo ambayo yangekuwa yanafanyika kila tarehe 9. Tulisitisha kwa muda kwa sababu ya ushauri na kesi iliyokuwa mahakamani. Nia yetu kubwa ni kufanya jambo hili kwa nia njema, halikuwa kwa nia ya kuleta vurugu, kwa sababu kuna watu wanapotosha mitandaoni, wanasema mlionyesha udhaifu, mlitakiwa mupambane na polisi. Sisi hatutapambana na polisi, sisi tutapambana na wavunjaji wa sheria kwa njia za kisheria ambazo zikishindikana tutatumia nguvu ya umma kwa utaratibu. Wote mmeshaona tumeomba kibali, waziri mwenye dhamana akaweka kibali chetu kapuni, taarifa yetu kapuni. Tumeenda mahakamani, mahakama imetufungia. Sasa tunarudi kwa wadau, tutakutana na wadau, tutayajenga, asiwepo wa kutulaumu, kwa sababu tumefuata sheria na uamuzi wa jaji upo, na waziri amekaa anapiga msele. Namwambia chai inachemka, atainywa. Hatujanyamaza. Na kama walikuwa wanajua hili jambo ni nguvu ya soda, waambie walikuwa hawajatuelewa vizuri, wasubiri masika.
Tunakwenda kumaliza. Una neno gani kuwaaga Watanzania 2023 na kuwatakia heri ya mwaka mpya?
Asante. Kwanza la kwanza nianze na swala la marekebisho ya sheria za uchaguzi ambao liko bungeni.
Ilipotoka tu niliwaambia Watanzania kwamba wale ni wasanii walaghai, hakuna marekebisho yoyote yaliyofanyika. Kimsingi hakuna marekebisho, ni matusi na dhihaka. Walikuwa na copy copy tu vifungu wanapachika kuwadanganya watu like something is going on. Nilisema mwanzo kwamba rais anaunda hivi vikosi kazi kama njia ya kuchelewesha ili atafute visingizio. Wengi hamkutuelewa. Tuliwaambia wanasiasa, tuliwaambia NGOs. Wote mmeshuhudia kwamba ni kweli sisi tulikuwa sahihi. Naomba mrudi mtandaoni. Mimi nilizungumza karibu miaka 2 iliyopita, mapema tu kabisa, wakati rais anaanza na mbwembwe hizi za vikosi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.